Kama kawa kama dawa ndani ya Exclusive 254 Global TV. Leo ndani ya kipindi tutakuwa naye mkali kutoka pande za Mombasa, si mwingine anaitwa The Machio, akiwa amekuja hapa kuhakikisha kwamba anaitambulisha kazi yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la
Kuna mwana mpotevu, yeah, na Jipe Moyo.
Mwana Mpotevu. Jipe Moyo. Usibanduke kwenye channel yako Exclusive 254 ya Global TV. Hakikisha kwamba una subscribe pia kwenye YouTube channel yetu ili kuhakikisha unapata updates kali kali. Ikikupendeza sana, hakikisha una download app yetu kwenye simu yako. Kama unatumia iPhone basi zama pale kwa App Store, andika Global Publishers. Kama unatumia Android, andika Global Publishers, download kuwa nayo. Hakikisha unafuatilia mambo yote ndani ya mjengo. Ni wako yule kijana mtanashati, si mwingine ni Gadiel Richard nikiwa na kuhabarisha. Bwana bro, mambo vipi?
Mambo poa tu, niko fresh kabisa.
Uko freshi? Unaionaje 254?
Wow. Hapa nimefika, hapa nyumbani.
Umefika eh? Karibu sana kwenye exclusive ya Global TV.
Asante, asante.
Ukiwa unabonga na mashabiki wako ambao wanakufuatilia sasa live pale nje.
Asante.
Labda bro, nikianza kukuuliza kwamba mimi nakujua kama The Machio, hebu labda jitambulishe watu wapate kukufahamu pale.
Kwa majina kamili najulikana kama John Machio, lakini katika jina la kikamanda ama kwa jina la usanii ni The Machio.
Aha. The Machio.
Yes.
The Machio maana yake ni nini?
The Machio, Machio yenyewe ndio jina langu.
Machio ni jina. So ukaamua tu kama mwenyewe hapo.
Jina langu. So nikaongeza hilo The Machio, yani ndio tukamilishe tu kabisa hilo jina.
Karibu mjengoni.
Asante.
Usibanduke, tulia hapo ujue kwamba anafanya nini. Bwana, labda The Machio, labda wewe kwenye game ulianza game mwaka gani labda?
Game nimeanza kitambo kidogo.
Aha.
Yeah, nimeanza mwaka wa 2010.
2010 ndio ulianza game.
Yes, yeah.
Wakati huo labda ulitoa ngoma gani?
Ngoma ambayo nilitoa ya kwanza ilikuwa ni Vumilia.
Vumilia.
Yeah.
Vipi mapokeo wakati huo, labda unaonaje mapokeo wakati 2010 unatoa hiyo Vumilia na sasa hivi wakati umetoa ngoma yako mpya unaonaje mapokeo?
Mapokeo mimi kwangu ninasema ilikuwa ni nzuri.
Aha.
Yeah, kwa sababu katika ule mtaa ambao nilikuwa natoka nilipata support.
Aha.
Yeah, my friends pia walinisupport sana.
Walikusupport. Kwa hiyo unaona kwamba unapiga hatua kusonga mbele.
Kwa hivyo nilikubalika.
Ulikubalika.
Nilikubalika kwa ufupi.
Watu wako wa Mombasani wanakukubali.
Mimi nimeshakubalika kule.
Big up to watu wa Mombasa, hakikisheni kwamba mnazidi kulea vipaji. Msisahau kuwasalimia tu kama akina Ali B pale, wapeni salamu kwamba waambie Exclusive 254 na wakubali sana. Bwana bro, labda hii kazi yako sasa hii mpya ambayo tunaizungumzia sasa hivi.
Tulia Moyo.
Tulia Moyo. Uliimba ukiwa na madhumuni gani? Ulikuwa na lengo gani?
Tulia Moyo niliimba kulingana na mazingira yale ambayo tunayoishi.
Aha.
Kitu cha kwanza ambacho kilinipa changamoto, kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tumefahamiana kwa muda mrefu na akawa yeye hana kazi.
Naam. Aha.
Na wakati huo vile alikuwa hana kazi akawa anapata changamoto nyingi, kulipa rent mara na family.
Naam.
Muda huo huo akapigiwa simu kutoka bara kwamba babake ashaaga. Sasa hiyo fahamu vile nilivyosikia, vile alivyokuja akanieleza ile pandashuka vile anavyopitia, ndio hiyo nini ikanikujia, ujumbe ukanikujia, tulia moyo japo kuwa unapitia mambo mengi.
Ujumbe ukakukujia. Aha.
Nikawa namtia moyo, japo kuwa unapitia mambo mengi, Mungu ana kusudi na sababu na maisha yako.
Kweli.
Sasa hapo ndio nikapata hiyo fahamu ya hiyo, ya that idea ya kutoa hiyo nyimbo ya Tulia Moyo.
Idea. Bwana, maanake ni kwamba unamkubali sana rafiki yako na ni watu wachache ambao utakuta kwamba anaamua kufanya kazi kwa ajili ya kumfariji mwenzake. Hongera sana kwanza kwa hilo. Labda ni changamoto gani ambazo unazipitia katika swala lako zima la muziki?
Asante sana. Changamoto ambazo ninazozipata zaidi wa sana ni kama kwenda kwa studio.
Aha.
Most of the time ukibook studio, unapata hiyo studio tayari ushabukiwa mtu mwingine. Alafu pia changamoto nyingine ni upande wa hela. Yeah.
Pesa imekuwa kidogo.
Challenge baba.
Kwani kando la muziki unafanya kitu gani labda kingine?
Kando na mziki, mimi nina hoteli kando.
Aha.
Yeah, ninafanya na nauza pia electronics.
Wow, kwa hiyo unapiga huku alafu pesa unazileta huku.
Yeah. Lakini sasa unajua pia majukumu pia yako pale. Nina familia, nina mke mmoja na watoto wawili.
Aha. Aha. Na watoto wawili.
Yes.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Maanake kuna watu hapa sasa ukiwaita hapo unamwambia msanii, bwana vipi umeoa ama umeolewa, utasikia mambo ya kando tuzungumze kando. Lakini hongera sana kwa kuwa na huo ujasiri wa kuweza kusema hapa. Labda bwana The Machio.
Yes, Machio, The Machio, The Machio.
The Machio mwenyewe.
Yeah, ndio jina.
Labda sasa wewe ukiangalia hii kazi yako mpya hiyo venye umeitoa, unaona kwamba una target kitu gani?
Ile ya kwanza ni ya mwana mpotevu.
Mwana Mpotevu.
Yes.
Sasa hiyo Mwana Mpotevu, hem turudi hapo kwa sababu nikiwa naisikiza ni kwamba kama vile baba anamwimbia mtoto wake. Hiyo ngoma ni gospel ama ni
Mtoto wake. Nyimbo zangu zote ni gospel.
gospel?
Yeah, ni gospel. Na hii mwana mpotevu ya, inaongelea about this prodigal son.
Mwana Mpotevu, eh? Aha.
Yeah, huyu mwana mpotevu.
Naam.
Sasa ni baba anamwambia mtoto wake arejee kwake.
Arejee. Aha.
Yes, na atamvisha taji. Yes, na atamvisha hata na pete.
Aha. Wow.
Yes.
So huyo ni baba mzazi anamwambia mwanae.
Baba mzazi anaambia mwanangu njoo, Kisha anamwambia mwanadamu anaweza kuchoka na wewe, lakini baba yako mzazi hawezi kuchoka nawe.
Aha, kwa sababu Nikiuliza hivyo lakini haiwezekani.
Hakuna siku baba atachoka na mtoto wake.
Lakini kuna wazazi wengine najua, kuna baba wengine hapa nje ambao after tu amemtia mwanamke labda ujauzito, huwa anamtenga yule mama, anamwacha, anakaa na ujauzito, alafu baadaye yule mama anabaki akilea ujauzito peke yake.
Mm. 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 Mm.
Hutaisikia baba akifanya ama akitimiza majukumu ya kiubaba.
Ehe.
Kwa hiyo utakuta kuna mama wengine wanakwambia kuwa baba haimaanishi kumpatia mtu ujauzito.
Mm. Mm.
Kuna vingine vya ziada ambavyo vinaendelea.
Mm.
Wewe wale wazazi kama unawaambia nini?
Kwa wazazi kama wale kidogo ni wale ambao wameenda nje na matakwa ya Mungu.
Eh, naam.
Kwa sababu kama wewe mzazi ama baba mzazi, wakati unafanya tendo kama kile, lazima uchukue jukumu.
Ehe. Mm. Mm. Kweli.
Ya jukumu la kuhakikisha yule mke ama yule mama ambaye umempa ujauzito una take care ya yule mtoto.
Mhm. Naam.
Yes, kwa sababu ile ni responsibility zako.
Kweli nakubaliana na wewe.
Yes. Eh.
Sasa tukiwa tunakaribia mwisho mwisho, labda hii kazi yako mpya watu wakitaka sasa kuipata, wanaipata wapi?
Mm. Unaweza kuingia kwa social media YouTube.
Waambie wale pale wakusikie.
Unaweza ingia kwa social media YouTube, utanipata kama The Machio.
Mhm. The Machio.
The Machio.
Aha.
Kwa Facebook unaweza kunipata kama John Machio.
Mhm.
Instagram ni The Machio. Kwa Twitter pia ni The Machio.
Usibanduke kwenye YouTube channel yetu ya Global TV ili kuhakikisha kwamba unacheki mzigo mpya kutoka kwake The Machio tunaodondosha hivi punde.
Mm.
Ndani ya Exclusive 254 ya Global TV umekuwa nami Gade Richard nikiwa nakuletea habari motomoto kutoka hapa 254. Usibanduke kwenye channel yako, hakikisha pia kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu kupata updates kali kali.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.